Tunaendelea kukamilisha wiki na tuko katika climax ya kumaliza wiki, tukishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza. Wiki limekuwa salama, wiki limekuwa la baraka, na hakika tumeona mkono wake Mwenyezi Mungu ukifanya kazi katika maisha yetu, na kualika Jumamosi na asubuhi ya leo katika Manyunyu ya Baraka ili tukapate kupokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu Reverend Judith Kiamba kutoka IBC ya EKIC Manza Chuo Kikuu atakuwa anatuunganisha naye Mwenyezi Mungu kupitia neno lake siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu. Zaidi ya yote tujenge matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu na atatuongoza na kualika katika neno ya siku ya leo.
Basi mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu. Siku ya Jumamosi, siku ya baraka, siku ya kushukuru Mungu kwa maana ameweza kutukusanyisha tena tangu tuachane hapo jana. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza, Machakos, na ningependa tushukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena siku ya baraka, siku ya leo Mungu wetu, ambapo umetupa utulivu kuketi chini ya miguu yako na kusikia kutoka kwako. Tukumbuke Mungu wetu asubuhi ya leo unapozuru wengine, kutana na mahitaji yetu, na wacha Mwenyezi Mungu neno lako ambalo tunaenda kulisoma likawe la manufaa katika maisha yetu. Ee Mungu wetu, tubariki na utuongoze kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Mtazamaji mwenzangu wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na kushukuru kwa kuwa pamoja nasi na hata kuchagua kutazama runinga yetu. Tunaenda kusoma katika Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ni ya 17 mstari huo wa 11, tumalizia na huo wa 19. Luka 17 mstari wa 11 tumalizie na huo wa 19, na nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Asubuhi ya leo ningependa wazo letu liwe jambo la kushukuru, giving thanks, jambo la kushukuru. Na hadithi ambayo tumeweza kuipata kwenye sura hii na kwenye mistari hiyo, it's all about giving thanks, either to God, to friends, to close people, hao ambao wanafanya jambo la kutusaidia katika maisha yetu. Na katika mstari wa 11, katika shughuli zake, katika shughuli za Yesu, kila siku akielekea Yerusalemu, mji wa Wakananayo uliochukuliwa na Daudi na kuufanya kuwa mji mkuu, tunaambiwa kwamba Yesu aliweza kupita katikati ya Samaria na Galilaya. Na katika mstari wa 12 tuambiwa kwamba palikuwepo na watu 10, watu 10 ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma na walipata changamoto kama vile hawa ambao waliugua ugonjwa huu walipatana na changamoto tofauti tofauti, na mojawapo ni kwamba waliwekwa nje ya malango, waliweza kuwekwa nje ya malango. Na ukiangalia katika kitabu cha Hesabu katika Agano la Kale, kitabu cha Hesabu sura hiyo ni ya 5, mstari huo wa 2 na wa 3 waelezea jinsi walivyobebwa na kuwekwa nje ya malango wasikaribiane na wengine. Namba 2 ni kwamba waliougua ugonjwa huu wa ukoma, uwepo wao katikati ya wale wengine ulikuwa unasemwa. Nataka turudi nyuma na kuangalia nyakati za corona, ambapo corona pale ilikuwa imewaka moto sana. Ulipata ya kwamba watu walikuwa wanazuiliwa kuchangamana na wengine, na hata ikafikia kiwango ya kwamba waliotoka kwenye towns Mombasa, Kisumu, huenda Nairobi, Wakiwa spotted kijijini, wakionekana kijijini tu, ripoti na habari zao zipeanwe, na hiyo ilifuatana all the way to the burial ceremonies. Na hii ndio hali ambayo watu wa ukoma walikuwa nayo, wakiwa katikati, wakionekana tu katikati ya wale wengine, uwepo wao ulikuwa ni usemwe. Na pia number 3, walikuwa na stigma. Stigma ni nini? Hawangehusishwa, yani walikuwa wakipaa maisha ya upweke, hawakuruhusiwa kutangamana na wale wengine, na wangehusisha kwenye shughuli za kijamii, hawangehusishwa kwenye shughuli za kijiji, hawangehusisha kwenye shughuli za hekaluni. So they were lonely. Number 4, walihitajika kupasa sauti kuelezea hali zao. Ni kama walikuwa ambulances. Saa hii ukisikia tu mlio wa ambulance unajua kwamba aidha ni mgonjwa ama something about sickness, something about death. Iko barabarani na mpaka apishwe, mpaka ambulance ipishwe. Nao hawa walihitajika kupasa sauti kuelezea hali zao wakiwa kwa mbali ili waweze kutoa tahadhari na watahadharishe wale wengine kuhusu hali zao. Na vile vile katika Agano la Kale, katika kitabu cha Walawi sura ni ya 13 mstari wa 45 hadi 46 inaelezea jinsi ambavyo waliweza kupasa sauti na kutahadharisha wengine kuhusu hali zao. Na kwa hivyo kikundi hiki na grupu hii ndiyo Yesu aliweza kukutana nacho, ambacho kilikuwa mchanganyiko wa Wayahudi na Wasamaria, ambapo kwa sasa ningependa kusema they were united at need. They had a common problem, they were united at want, they shared a common issue, that of leprosy. Walishikamana kwa sababu waliugua the same disease, walikuwa na ule umoja kwa sababu ya ugonjwa. Ukiangalia mstari wa 12 na mstari wa 13, waliweza kusimama kwa mbali, na hii ilikuwa ni kawaida kwa sababu ya hali zao, na katika hali hiyo wakaweza kupaaza sauti, na walipaaza sauti hivi, wanalia kwa sauti hivi, wanapaaza kwa sauti, si kwa kutoa tahadhari jinsi nilivyosema hapo mbeleni, si kwa kutoa tahadhari kwa wengine, bali ni kwa kuomba neema kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanapaaza sauti kuomba neema kwa Yesu. Hawaombi neema kwa jamaa zao, hawaombi neema kwa marafiki, hawaombi neema kwa professionals, hawaombi neema kwa majirani, hawaombi neema kwa kuhani wala kwa wanasiasa, bali wanamwambia Yesu. Na ni nini hiki wanamwambia Yesu? Kwamba tuna miss church. Wanamwambia Yesu kwamba tuna miss ku attend weddings, tuna miss rallies, tuna miss political rallies, tuna miss kwenda kwa supermarket, tuna miss kwenda shuleni, we miss our teachers, we miss our pastor. Na hiyo ndio sauti ambao wanamwambia Yesu kwamba we miss life. Na ukaangalia katika mstari wa 14, jawabu ambalo Yesu anawaambia ni nini? Enendeni kwa makuhani. Na tunaambiwa jambo moja kwamba katika hali za kuenenda waliweza kutakasika. Katika hali za kuenenda walitakasika. Na hapo kuna mambo mawili ambayo nataka tujifundishe kwamba katika hali ya kuenenda imani yao iliwaponya, imani yao iliwasaidia. Hapa Yesu hakuhitaji kuwagusa. Hapa Yesu hakuhitaji ili aweze kuwahudumia, hakuwagusa aweze kuwahudumia, bali neno tu, and they believed. Na katika hali ya imani wakatakasika. Na namba 2, imani yao ilizidi utaratibu wa Agano la Kale, ambapo ulikuwa ni kujionyesha kwa kuhani. Na japo hilo Yesu alifuatilisha, lakini imani yao ilizidi utaratibu wa Agano la Kale wa kujionyesha kwa ukuhani. Ningependa kusema asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, kwamba uponyaji uliwapata wakienda. Uponyaji uliwapata kwenye njia wakienda kujionyesha kwa kuhani. Na je, wewe wapokea baraka zako ukiwa kwenye hali gani? Baraka zetu zatufuata wapi? Ni tukifanya kazi, ni tukihudumu, ni tukihudumia wengine, ama zinatupata tukikaa tu na kungoja kwa majonzi na kungoja kwa masikitiko? Katika mstari wa 15, Wakati mmoja wa wao alipoona, wakati mmoja wa hawa 10 alipoona kwamba sasa anaweza kula na wengine, alipoona kwamba anaweza fundisha na walimu wenzake, alipoona ya kwamba anaweza kusafiri gari moja na abiria wengine, alipoona ya kwamba anaweza kulima pamoja na wakulima wengine, alipoona ya kwamba anaweza kuhudhuria harusi, alipoona kwamba anaweza kuimba kwaya na wale waimbaji wengine, alipoona ya kwamba anaweza kuhudhuria mikutano ya siasa, anaweza kutangamana na wengine, alipoona matendo makuu ya Mungu, alirudi kwa shukrani kuu, akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Na huyu licha ya kuwa na ukoma, Biblia inasema kwamba alikuwa Msamaria na Wasamaria walikuwa despised by the Jews. Aliugua mambo mawili, ana ukoma na Mungu amemuokoa kwa hayo mawili, ama ana ukoma na pia alikuwa ametengwa sana na wale Wayahudi. Na wakati wa ugonjwa, ningependa kusema hawa 10 wakati wa ugonjwa hawakuona utofauti wao na Wayahudi na Wasamaria, lakini baada ya uponyaji, what are we able to see? Oho, mila zetu, oho, tamaduni zetu, haiwezekani kuchangamana na Wasamaria. Mtazamaji, nataka kusema nini? Ulimwambia nini Mungu kuhusu watoto wako? Ulimwambia nini Mungu nini? Kwamba akupandishe cheo, ukamwambia akupe watoto, akupe mwenzi, na baadaye kile Mungu anaona ni nini? Familia haitabebwa kwa ile ngari uliyoomba. Anaona kwamba umewagawanya wale watoto ambaye Mungu alikubarikia nao. Anaona ya kwamba kile cheti ambacho ulipewa pale university na ile ofisi ambayo umemiliki saa hii hauhudumii wengine, na kama ni kuhudumia unawadhulumu wale wengine. Mstari wa 17, Yesu anauliza, kwani yule mwanamume, ile familia, ile kanisa, huyo mjakazi, hiyo shule, wale wanaume hawakuja kwangu wakiwa na hitaji? Hakuja kwangu akiwa na hitaji. Kwa nini hawashirikiani tena? Kwa nini hawaendi na wahudhurii ibada? Kwa nini hawaongei? Kwa nini hawana sauti moja? Ni kwa nini walipotea kwenye boma? 19. Wanaoshukuru. Mpendwa mtazamaji, yule anayeshukuru, yule anayeona kwamba ni matendo makuu ya Mungu, huinuliwa na Mungu, hubarikiwa na Mungu, huponywa na Mungu. Huyo ambaye anashukuru hutulizwa. Yule ambaye anashukuru na anaona matendo ya Mungu hujirudi na humpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yake. Wengi tunao walio na mali, wengi tunao walio na vitu vingi, wana pesa, lakini ukiangalia hawana furaha. Mambo yote wanayo katika ulimwengu huu, lakini hawana furaha. Ni kwa nini? They define their success and its meaning in ways that are not worthy. Yale mambo yao wamepata, yale mafanikio yao wanayatafsiria kwa njia ambazo ama kwa mazingara ambayo hayafai, na ndio maana hawana furaha, hawamtambui Mungu. Na katika njia hiyo Mungu anatusii, anatubariki sote kwa pamoja, lakini huyo tu Mungu anatubariki sote kwa pamoja kama wale 10 wote walipokea uponyaji, anatubariki sote kwa pamoja, lakini huyo tu anayepokea shukrani, baraka kwa shukrani, yule ambaye anapokea kwa furaha hupata neema nyingi, hupata baraka zaidi, hupata baraka tele na kukubaliwa na Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tuige mfano wa Msamaria huyu ambaye alinyenyekea, ambaye alijishusha na ambaye alienda kwa Mungu akiwa na hitaji, na baada ya kutulizwa, baada ya kuona kwamba hitaji lake limetatuliwa, hakukimbia, alirudi na kushukuru Mungu. Tuige mfano wake, tuwe na moyo wa shukrani na tuzidi kuinuliwa, tutazidi kuinuliwa, tutazidi kubarikiwa, tutazidi kudumishwa na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi katika hali zote. Bwana atubariki, abariki neno lake. Wasabato na watakie ibada njema, nasi sote tuzidi kuenenda katika njia za Mungu na kukumbuka kwamba shukrani ni jambo muhimu katika maisha haya, kwa maana hatuwezi bila yeye huyo atupeaye vyote. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa siku hii ya leo, asante kwa asubuhi ya leo. Tunajiachilia mikononi mwako, uzidi kuwa pamoja nasi, utuongoze na utushike mkono kwa mambo yote.
Na kwa ajili ya neno lako ambalo limepita kwetu, tusaidie, kwa maana ni mengi ambayo unatutunukia kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye akili zetu na mioyo yetu, lakini mara kwa mara tunasahau kurudi kwako kwa shukrani, Mungu wetu. Asante kwa sababu umetuwezesha kukumbuka siku hii ya leo, kwamba yote umetutendea kwa neema zako, kwamba yote umetutendea ili turudi na kukusifu Mungu wetu. Tunakuomba utusaidie katika hali hii ili tuweze kutambua na kukupa nafasi ya kwanza katika hali zote. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Wanasema kuwa neno lake Mwenyezi Mungu ni upanga mkali, unakata mbele na nyuma. Naamini ya kwamba tumekatwa jinsi ambavyo inatakikana ili tuweze kukua na ili tuweze kujengeka katika njia inayofaa. Neno hilo limekuwa la msaada sana katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tutatia hilo neno katika mazoezi na zaidi ya yote tutafanya yale ambayo yanafaa. Na kutakia siku njema na kushukuru kwa kuteua wakati wako ili kuungana pamoja na sisi katika Manyunyu ya Baraka. Kwa kuwa pia wewe mtazamaji umekuwa baraka kwetu. Hadi hapo kesho, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaheri.